Zenu wameshamfukuza kocha huko.
Ndo zao, si amekuwa mbuzi wa kafara? Yaani wao huyu kocha wamemfanya mbuzi wa kafara, kwa sababu sioni kilichofanyika mpaka nyuma mwiko wamfukuze kocha.
Kivipi sasa?
Ligi wao wanaongoza, magoli wao wanaongoza, pointi wanaongoza. Sasa yule kocha mimi sielewi kwamba walichomfukuzisha nini pale, labda goli la Chama, goli la Chama ndio mfukuzisha.
Goli la Kwa nini unazungumza kwamba labda goli la Chama?
Goli la Chama ni goli la dunia, goli la Chama ni goli la dunia. Clatous Chota Chama ni goli la dunia. Hilo goli litakuwa bora 2025 26 katika dunia.
Lakini wanayanga waamini hilo muhimu.
Huo ndio ukweli, ndio imemsababisha mpaka Pedro afukuzwe. Alafu unajua huyu Pedro imekuwa kama wamejificha kwenye kichaka nyuma mwiko.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sababu gani? Leo hata kama huyu kocha asingefukuzwa, labda hata kama haitendei haki nyuma mwiko, lakini kocha kwa Yanga pale, hata kama wasiwe na kocha, waandishi, hebu nisikilizeni hilo, hata nyuma mwiko kama wasiwe na kocha Nyuma mwiko, mi Yanga sijui, mi naijua nyuma mwiko, nyuma mwiko wasiwe na kocha, lakini bado watashinda.
Pale Yanga. Kwa nini unazungumza hivyo hawana kocha lakini bado watashinda? Na kwa nini unawapa advantage kubwa sana?
Sasa nawapa advantage kwa sababu waamuzi wa kwao,
Waamuzi wa kwao,
bodi ya ligi ya kwao. Sasa watashindwaje kushinda mechi zao au kuchukua ubingwa ambaye ameshaandaliwa? Unajua, imefika hatua sisi wana Simba bana, hasa nawaomba sana viongozi wangu kwamba tuamke sasa. Imekuwa too much, imekuwa too much. Tumevumilia vya kutosha, miaka 4 tumevumilia, na huu wa tano bingwa anaandaliwa. Tunashusha thamani ya ligi, tunashusha thamani ya mpira wa Tanzania kwa sababu unajua, nikisema hivi leo, angalia wanapoenda kimataifa nini wanachofanya, wanafeli kutokana na maovu yao kwenye ligi ya Tanzania, yeah. Kwa hiyo sasa hivi mimi nawashauri viongozi wangu, ni maoni yangu au ni kama mshabiki na mwanachama wa Simba kwamba ifike hatua tuchukue maamuzi mazito, tuchukue maamuzi mazito kuelekea msimu ujao. Yaani tuchukue maamuzi hata kama kujitoa, sisi Simba tujitoe, kwa sababu haki hamna kwenye ligi. Ligi ya Tanzania haitendi haki, kila wakati maovu tu nyuma mwiko, haki haitendeki. Sasa si unaona waamuzi jana ni waandishi mkuona clear penalty mbili wamenyimwa, two clear penalties. Sasa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi katika mpira wa Tanzania? Ligi inashuka thamani. Watu mpirani wataacha kuja kwa sababu bingwa ameshaandaliwa.
Kutokana na matokeo bingwa ameandaliwa muhimu.
Ndio maana yake. Mechi ngapi waamuzi wana favor nyuma mwiko? Mechi ngapi? Na tunaziona na vithibitisho vipo. Mpaka leo walikuwa wanasema nani yule mchambuzi yule Wilson Aura wanampeleka mahakamani, wako wapi? Wanajua wa maovu yao. Mbona wanaume hawajampeleka mahakamani? Wanachosita nini? Wanachosita nini nyuma mwiko? Kwa sababu wanajua maovu yao, inathibitisha kwamba hiyo timu ya maovu. Wanathibitisha kwa sababu wanajua akimpeleka jamaa atashinda pale.
Unaona mimi akipelekwa atashinda.
Na sisi tuko naye. Sisi tuko naye. Maovu ya nyuma mwiko kila mtu anayaona.
Amchelewe kuwa pamoja baadaye mnaenda kumgeuka.
Hapana, tuwezi. Kwa sababu yuko kwenye haki, anachongea ni sahihi.
Na baadhi ya watu wanaamini kwamba yeye bado anasimamia ushabiki na sio haki, lakini ni wachache sana na mashabiki wa Simba ndio ambao wanazungumza kama yeye yuko kwenye upande wa haki, lakini hao hao wanaogopa baadhi ya watu kama wanaweza kumgeuka huyu na kumwacha mwenyewe akawa anateketea.
Unajua, nisikiliza. Wewe unamzungumzia yeye anafanyia ushabiki. Hata nyuma mwiko kuna wachambuzi ni washabiki wao. Kwa mfano Hans Rafael. Lakini wao wanavyoieteki Simba, sisi hata siku moja hatujaamua kwamba tumpeleke mahakamani. Kwa sababu wale wanataka wanajitetea kwa sababu wanajua maovu yao. Ndio maana leo wanafanya kitu kama hicho cha kumchukulia hatua nani Wilson Orua.
Itakuwa mjaguswa kwenye engo yenu ndio maana hamjamfuata mtu.
Wanagusa sana, mbona wanaongea sana? Mbona wanaongea sana? Lakini hata siku moja sisi hatujachukua hatua hiyo.
Kwa hiyo wewe unasema
Wewe bana sikiliza, wewe sikiliza. Hebu tumuongelee Chama bana. Tumwimbe Chama.
Kwa nini Chama?
Tumwimbe Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka.
Nasikia mnataka mbandike mabango sasa hivi kwa
Sio mabango sisi, mimi na leo nachukua fursa hii, naomba viongozi wangu na rais wa heshima wa timu ya Simba tumjengee sanamu Chama Mo Arena. Tumjengee sanamu, anastahili kujengewa sanamu.
Kwa vigezo vipi labda?
Hamna mchezaji duniani kama Chama.
Duniani.
Duniani.
Kwamba Chama ajengewe?
Ajengee sanamu Ngwale. Anastahili. Kutokana na kiwango chake anacho. Unajua Ngwale, yule wakati yuko nyuma mwiko. Ye, nyie waandishi shahidi. Mliona kiwango gani cha Chama pale?
Kilionekana.
Kiwango alikuwa hana kiwango. Kaenda Singida Big Star alikuwa hana kiwango. Angalia mwambo alivyorudi Simba, kwa sababu ana mapenzi ya dhati na Simba. Kwenye damu yake kuna Simba. Ukimchanja unamwona Simba. Chama ukimchanja yule Simba.
Chama ni Simba.
Simba ni Chama.
Ana deserve kuwekewa sanamu.
Ana deserve, na mimi natoa ombi leo. Na mimi nitachangia hiyo sanamu.
Unataka ijengwe wapi?
Ijengwe Mo Arena. Na mimi nitachangia Ngwale. Niko tayari kwa hilo.
Sababu ipi ambayo inakufanya useme hivyo?
Kwa sababu anaitendea nembo ya Simba haki. Anaitendea haki Ngwale, nembo ya Simba Chama. Mimi namkubali yule mwamba. Yule kweli mwamba wa Lusaka.
Muhindi, kuna baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinasambaa ya kimuonesha mmoja wa wabunge akizungumza kwamba Clatous Chota Chama ana deserve kupewa uraia wa Tanzania kwa namna ya uchezaji wake na kufanya makubwa ndani ya Simba Sport Club.
Umeniuliza swala zuri sana. Mimi naliunga mkono kwa 100% naliunga mkono. Anastahili.
Kupewa uraia.
Sio lile lile jitu lile linacheza rafu linapewa yellow card na hayo. Yule hastahili, alikuwa hastahili. Uraia gani amepewa yule? Yule kaisaidia upande gani timu ya taifa ya Tanzania? Lakini huyu mwamba atatusaidia Ngwale. Huyu mwamba atatusaidia. Huyu apewe uraia.
Sasa Muhindi, nataka tuangalie hapa. Uliona goli la Chama la tik-taka limekwenda viral sana duniani. Umeliona? Unaweza kuzungumza?
Ndio, ni goli la dunia. Lile goli la dunia Ngwale. Jamaa aliganda sekunde 25. Kaganda juu tunamuona hivi. Kaganda. Sasa huyu mchezaji wa kumlinganisha huyu? Huyu kweli mchezaji wa kumlinganisha katika dunia?
Hakuna kulinganisha naye.
Sisi mimi mwenyewe mimi kichwa changu kiliganda sekunde 25 hivi. Namwangalia Chama yuko hewani.
Kuna baadhi ya watu wanavuka mipaka na wakizungumzia Clatous Chota Chama kwamba bao alilofunga ni bao kama alilowahi kufungwa Ibrahimovic, na wanamlinganisha hivyo na Ibrahimovic.
Asilinganishwe na mtu yoyote. Unajua usitaki kuniuzi mimi. Yaani usimlinganishe na mtu yoyote.
Chama na
Ni marufuku, marufuku nakupa. Ukimlinganisha Chama na mtu yoyote. Takutia ngumi bure. Haya.
Wanaenda nao na chenga ile chenga ya Okello, umeona? Chenga ya Okello.
Sasa ushamba ule, ushamba ni wale. Ule ni ushamba. Wale kweli washamba, mimi nawaita washamba. Msemaji wao naye mshamba. Yaani ule ni ushamba.
Kwa nini?
Mbona lile tobo nani Kapombe aliyompiga Shabalala, mbona hatukuimba vile? Mbona hatukuimba?
Wengine mkuliona lina ubora wa kiasi hicho.
Sasa mimi labda unisaidie. Labda unisaidie nikuulize. Je, lile tobo lina ubora au lile Okello aliyompiga chenga lina ubora? Hebu nisaidie labda. Unijibu kwa haki. Unijibu kwa haki. Wewe unijibu kwa haki.
Zote bora.
Hapo unakosea. Hapo unakosea. Lile tobo bora.
Mbona mkuli brand kama walivyo brand yao chenga yao?
Si ndio na mashamba? Wewe mtu mshamba si ndio anakuwa mshamba tu. Mtu mshamba ni mshamba.
Muhindi, mmeacha alama 5, pengine kwa upande wako unaona mbio za ubingwa zikiwania Msimbazi?
101% ubingwa tu, ila tunachotaka. Tunachotaka ni fair play basi. Kama nilivyozungumza mwanzo. Fair play ikiwepo, kama hayo makando kando yaliyofanywa na nyuma mwiko jana na referee, kama hayapo, ubingwa tunauchukua.
Kama unamaanisha kwamba kuna upendeleo ambao unatendeka kwenye ligi yetu?
Aise, unajua Chama, yani mimi kichwani yuko Chama tu.
Yuko Chama tu.
Chama tu.
Hapo akikukata kichwani ni Chama.
Yuko Chama.
Chama mwamba wa Lusaka.
Chama thamani yake. Chama thamani yake. Hata kombe la dunia haina thamani. Ngwale nisikilize.
Naam.
Hata kombe la dunia, kombe la dunia halina thamani kama goli la Chama.
Kwa hutoshangaa Muhindi ukiona Chama Clatous anapewa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga bao bora duniani.
Sana, ni haki yake. Yaani atakuwa ametendewa haki. Yaani kweli atakuwa ametendewa haki. Atakuwa ametendewa haki, na naomba shirikisho la FIFA kwamba limpe goli bora Chama anastahili.
Kwa asilimia ngapi unaona Chama amechangiza safari ya Pedro Gonçalves kufukuzwa pale Young Africans?
Si goli aliyofunga lile? Lile goli aliyofunga kimewachanganya nyuma mwiko.
Muhindi, goli ndio Goli la Chama limemfukuzisha.
Limemfukuzisha Ngwale. Goli la Chama lile balaa. Mpaka CNN wanaimba kule. Kila wakati CNN wanaonyesha goli la Chama. Yaani TV yao sasa hivi wanaweka goli la Chama tu.
Wanafanya kama ndio wimbo wao wa taifa vile.
Ndio kabisa wimbo wa taifa. Wewe si unaona lakini mwenyewe? Wewe mwenyewe si unaona?
Naona vyote, naona vyote.
Sasa Sasa
Lakini unadhani alistahili kocha kufukuzwa?
Unajua Ngwale, nazungumza kocha ameonewa.
Kocha Young Africans?
Kocha ameonewa.
Kwa fakti zipi?
Unajua nyuma mwiko hata kama wasipokuwa na kocha watashinda tu. Na ubingwa watachukua kama wakitaka kwa mchezo wanaocheza. Yaani kocha ni kama amekuwa mbuzi wa kafara. Kocha alikuwa stahili kufukuzwa kwa lipi Ngwale? Leo ligi narudia, nimeshasema. Ligi walikuwa naongoza. Kila kitu wao walikuwa wanaongoza. Sasa kipi kimemfukuzisha kocha? Yaani wale wamepata sehemu tayari kujificha. Kwa sababu wanajua maovu wanayofanya. Na wanajua hata huyu wakimfukuzisha bado watashinda tu kwa mambo zao.